Hivi si unakumbuka kuhusiana na Senzo Mazingisa aliyekuwa ofisa mtendaji mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mara baada ya kuweza kutangaza kwamba yeye rasmi anavunja mkataba ama anaweza kuacha kazi katika klabu ya Simba, na rasmi akaonekana kujiunga ama kuziunga juhudi za wanayanga Africans ama wananchi, na akaonekana akisaini mkataba katika picha tofauti tofauti ambazo zilisambaa mitandaoni. Lakini mara baada ya hapo pia hajasikika yeye akisema chochote mara baada ya kuweza kuondoka. Lakini pia wana Simba walimtaka kama uongozi pia aende akakabidhi ofisi. Unataka kufahamu alikabidhi lini ofisi na ilikuwaje? Pia karibu sana popote pale ambako wewe upo. Mimi naitwa Kevin Novatini, kukaribisha siku nyingine tena tulivu hii ambayo Mwenyezi Mungu ameijalia kuweza kukutana mimi na wewe kufahamishana taarifa hizi mbalimbali, lakini pia kujua kile kinachoendelea. Ukiachana na sakata la Bernard Morrison ambalo huenda hii leo likafikia mwisho kama kamati ya hadhi pamoja na sheria ya wachezaji hapa nchini Tanzania kutoka TFF itaweza kufikia mwisho, basi huenda tukapata majawabu kwamba nani aliyefanikiwa kuweza kuibuka kidedea, sababu anatafutwa mshindi hapa na ni pande mbili zinazosigana, Young Africans pamoja na Bernard Morrison BM 3, ambao kwa kiasi kikubwa pia ni moja ya vitu vilivyokuwa vikubwa hapa nchini na vimeongezeka kuwa vikubwa hasa mara baada ya Senzo kuweza kuhamia upande wa pili wa Young Africans, huku wekundu wa Msimbazi Simba wakionyeshwa kutokuridhishwa na kile alichokifanya. Lakini kuwa inaelezwa kwamba ofisa mtendaji mkuu wa zamani wa Simba Senzo Mazingisa Jumatano jioni Agasti 10 alikabidhi ofisi na nyaraka za klabu hiyo, ambako kwa kiasi kikubwa moja kati ya vitu vikubwa vilivyosubiriwa ilikuwa ni Jumatatu kwa maana kwamba ile Jumatatu tarehe 10 Agosti 2020 alikabidhi ofisi na nyaraka zake za klabu, na hivyo tayari ameshakwisha kukabidhi kile ambacho Simba walimtaka kwenda kukabidhi. Kuhusu mbadala wake, kigogo mmoja wa klabu hiyo ambaye amesema kwamba kuna kikao kinaendelea ambacho pia wanajadili nani atakaimu kwa wakati huu, mchakato mwingine wa kutangaza ajira ukiwa unafuata hapo baadaye kuweza kuona jinsi na namna ya kuweza kumpata ofisa mtendaji mkuu mwingine ama CEO ambaye kwa kiasi kikubwa anaweza kuja kureplace ama kuweza kuichukua nafasi hiyo anayoiacha Senzo ambaye amehamia upande wa Young Africans. Nafasi ya CEO ni ya kuajiriwa, hivyo taratibu zote za ajira zinapaswa kufuatwa. Ni lazima kutuliza akili ili kufanya hivyo, lakini mtu wa kukaimu atapatikana na huenda akatangazwa hata hii leo, na hii ni moja ya vitu ambavyo tunaweza tukavisubiri pia baada ambako ataweza katangazwa na tukafahamu ni nani atakayepewa nafasi hiyo ya kuweza kukaimu na kuweza kuifikisha timu pengine kuweza kuweka mipango sawa. Lakini imeelezwa kwamba mtu atakayepatikana kukaimu nafasi hiyo kutokana na ndani ya kikao hicho hapaswi kutokana ama kutoka kwenye bodi ya wakurugenzi, kwa maana kuwa asiwe mjumbe wa bodi hiyo, na hii ili iwe hivyo maana yake wenyewe wanafahamu fika kwamba nini kifanyike nini kisifanyike. Clatous Magori ambaye alimkabidhi majukumu Senzo ni miongoni mwa wanaotajwa kukaimu kiti hicho cha CEO ama ofisa mtendaji mkuu. Kumbuka wakati akiwa ofisa mtendaji mkuu ndo wakati ambao nakumbuka Simba ilitinga hadi hatua ya robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo upato mkubwa wa yeye kukaimu nafasi hii kwa wazi, na hata hivyo wakati akihudumu alikuwa ni kaimu wa nafasi hiyo. Nadhani anaweza kuendelea kuwasaidia Simba kwa hapo, na ikitegemea pia ni moja kati ya watu ambao bado yupo. Senzo alibwaga manyanga ndani ya Simba Agasti 9 kwa kile kinachoelezwa kuwa hakuwa akisikilizwa, huko taarifa nyingine zikidai kwamba mkataba wake ulikuwa umeisha na hivyo akaamua kuweza kuondoka. Lakini mwisho wa siku kuondoka kwake wala hakukuwa tabu, ni ile kuondoka alafu mwisho wa siku akaonekana upande wa pili, iliweza kuumiza zaidi. Na hata hivyo pia wanasimba wameendelea kuwa strong, wameendelea kuwa pia watulivu, hasa kipindi hichi ambacho kwa kiasi kikubwa wanaangalia jinsi na namna ambavyo mkakati wao mzima kama klabu wanaweza kufika mbali kutokana na kile ambacho wenyewe pia wameweza kukiweka ama kujiweka sawa juu yake, na baadhi ya mambo pia ambayo wanaweza kuendelea kujiweka tayari. Ukiangalia wana michuano ya kimataifa mikononi mwao, na hivyo pia mambo mengine nadhani yataweza kuendelea kama ambavyo yameweza kuwa katika mustakabali mzima wa kujadiliwa na Kwa kiasi kikubwa kila kitu kimekwenda sawia bila wasiwasi wala kikomo wala tatizo la aina yoyote ile. Kumekuwa na taarifa mbalimbali, na yote kwa yote ni kwamba kabla ya kukabidhi pia nyaraka za waajiriwa wa zamani, mshauri mkuu wa mwenyekiti wa bodi ya Simba, namzungumzia Magori, alisema Senzo tangu atangaze kujiuzulu alikuwa hapatikani hewani, kwa maana ya kwamba simu zake za mkononi zilizimwa. Hivyo kupitia taarifa hiyo, Magori alimtaka Senzo kwenda kukabidhi ofisi kama utaratibu wa kazi ulivyo sehemu yoyote ambayo mtu anaajiriwa. Mmoja kati ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ameambia vyombo vya habari kwamba kuwa bosi huyo alitinga ofisini hapo jana kukabidhi kila kitu. Jana Jumatatu, majuzi Jumatatu jioni alikabidhi ofisi kama utaratibu ulivyo wa kazi. Ni kweli hakupatikana hewani, kwa alikuja tu kwa kushtukiza. Kikubwa ni hilo, kukabidhi ili maisha mengine yaendelee. Kuhusu mbadala wake, kigogo huyo pia amesema kuna kikao kinaendelea ambacho anajadili nani atakaimu nafasi hiyo, ikifuatia na mengine mbalimbali. Imeelezwa kwamba mtu atakayepatikana kukaimu nafasi hiyo pia kutokana ndani ya kikao hicho ni moja kati ya vitu ambavyo vinasubiriwa kwa kiasi kikubwa kuweza kuona jinsi na namna ambayo mambo yanaweza kuchukua nafasi, lakini mwisho wa siku pia nadhani kila kitu kiweze kuendelea kadiri ambavyo wao wataona yafaa zaidi. Huku Simba pia bado wakituhumu kwamba kuachwa kwa kazi ghafla kwa Senzo, Young Africans wamempa msaidizi huyo majukumu manne mazito ya kufanya ndani ya klabu hiyo. Senzo alikuwa mtendaji mkuu wa Simba kabla ya kuacha kazi Jumapili jioni akati saini katika mkataba wa Young Africans, ingawa bado hajatambulishwa rasmi. Mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM ambao pia ni miongoni mwa wadhamini wa Young Africans, Hersi Said ameambia kuwa ujio wa Senzo katika timu yao ni udhibitisho mwingine watu wa klabu yao pia hawakuja kucheza bali kurudisha nidhamu ya utawala na kuboresha kikosi hicho. Hersi Said Senzo, kutokana na uzoefu wa elimu ya rekodi zake kwenye mambo ya soka, wameamua kumwajiri kama mshauri na uongozi wa klabu hiyo inayofumua kikosi chao. Alisema mbobezi huyo wa masuala ya utawala katika soka hawezi kuwa ofisa mtendaji mkuu wa Yanga kwa vile katiba ya klabu ya Yanga hairuhusu hivyo. Atakuwa mshauri mkuu wa uongozi pamoja na mambo mengine, lakini kwanza atahusika kwenye kusuka upya mfumo wa utendaji wa Young Africans, ikiwa ni pamoja na kutoa mwongozo wa uwajibikaji wa idara zote. Pili, atahusika kupanga bajeti mbalimbali za klabu, huku tatu akitengeneza vyanzo vipya vya mapato ndani ya klabu, na nne atasimamia weledi katika kila jambo linalohusu Young Africans na wadau. Hersi Said ameongeza kuwa katika mabadiliko ya mfumo wao wa uongozi ambao unakwenda kuyafanya ndiyo mambo yaliyomleta Senzo, na awaongezee kutokana na uzoefu wake pia wa idara. Atawaongoza kutokana na uzoefu alionao wa idara. Na mnukuu hapa anasema anakuja kusimama katika kusaidia uongozi kwenye mabadiliko ya utawala. Hawezi kuwa ofisa mtendaji mkuu kwa kuwa sasa katiba ya klabu hairuhusu kiongozi kama huyo kuwa raia wa kigeni. Amesema Hersi ambaye kampuni yao ndio inayosimamia mchakato wa mabadiliko sambamba na usajili wa Young Africans. Amesema jukumu kubwa ambalo Senzo aliyewapa mataji matatu Simba msimu huu ni kuwajibika kurudisha pia kwenye mstari weledi wa kuisuka Young Africans ili ibebe mataji kama Simba. Atakuwa na shauri uongozi katika kazi zake za kila siku kuanzia kwenye hili la mabadiliko na kusuka utawala ndani ya club, lakini pia atakuwa na shauri uongozi katika kutengeneza bajeti ya club, idara zitatakiwa zifanye vipi kazi zake, pia kutafuta vyanzo vya mapato. Unajua mpira ni biashara. Anajulikana na ubora wake mkubwa, tunataka aje kusimamia weledi kwenye klabu. Wengi wanajua tunakokwama kama club, ndio msukumo unaotufanya kumleta Senzo. Amesema ukiacha mafanikio ambayo ameyapata Simba, uzoefu wake pia kutokana na soka, hasa kusimamia weledi, ndio hatua kubwa iliyosukuma kuweza kumchukua mara baada ya kuona kuna nafasi ya kumpata. Mafanikio anayoyapata Simba yanajulikana, hakuna kigeni, lakini ukiangalia mambo ambayo ameyafanya katika klabu mbalimbali alizofanya kazi, alafu ukiangalia Young Africans tunayoyataka kuyafanya, tutaona kabisa hatukukosea kumchukua. Nafikiri mengi tutayaongea wakati wa kumtambulisha ukifika. Haya amesema Hersi Said na kuongeza kuwa wanaendelea kusajili wachezaji wapya licha ya kwamba kuna changamoto imeweza kuingia, akiwemo kutajwa yule Shomari Kibwana kwamba Kuna changamoto kidogo na nimemsikia kiongozi akilalamika wa Mtibwa kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo wanadai kwamba mchezaji alikuwa hajamaliza mkataba makandarasi yake dhidi ya timu husika. Kwa hiyo yote kwa yote, nadhani kwa kiasi kikubwa ni mambo ambayo yameenda kuchukua nafasi na kuweza kuwa katika mustakabali mzima. Popote pale ulipo, nadhani ungane nasi moja kwa moja na uweze kuwa sehemu ya taarifa hizi mbalimbali kupitia hapa Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novati. Unaweza ukaniachia maoni yako pia, nitayasoma kadiri ambavyo utakuwa umeweza kwisha kuyaandika. Kaa tayari pia kupokea maamuzi ya kamati ya hadhi, sheria na katiba ya TFF wakati wakiendelea kujadili na kulimalizia jambo la Bernard Morrison pamoja na Young Africans. Wengi wanasubiri kwa hamu bashasha, licha ya kwamba nashauri tuache kuwatia pressure TFF, tuache pia kuwapa msukumo wafanye maamuzi ambayo yatakuwa sahihi kwa afya soka letu hapa nchini Tanzania. Tembelea Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Kevin Novat. Baada ya hapo utaweza ukashare vingi zaidi tukiwa pale. Asante na nikutakie wakati ulio mwema.